Marekani wakiwataka Wakenya wanaoishi ughaibuni kuunga mkono azma hiyo ya upinzani. Wakizungumza wakiwa Seattle jijini Washington DC, viongozi hao wametoa hakikisho kuwa watamchagua kiongozi mmoja atakayekabiliana na Rais William Ruto kwenye debe ifikapo mwaka wa 2027. Mjadala mkali kuhusu kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa ukiendelea kushamiri nchini.
Hapa Amerika mnasemaje? Hata hapa Amerika.
Viongozi wa upinzani walioko Marekani, Rigathi Gachagua wa DCP na mwenzake wa PLP Martha Karua, wamepinga kuandaliwa kwa mazungumzo hayo, wakisema ili taifa la Kenya lipige hatua kimaendeleo, Rais William Ruto sharti aondolewe mamlakani.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aishe aisiishe? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga.
Wakizungumza wakati wa tamasha za kwanza za muziki wa kitamaduni zilizoandaliwa Seattle jijini Washington, Marekani, wamewarai Wakenya wanaoishi ughaibuni kuunga mkono azma yao ya kumwondoa Rais Ruto afisini katika uchaguzi mkuu ujao.
Hatuwezi badilisha Kenya kwa kufanya ile tulifanya jana. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership. Not leadership that resembles the leadership that is there. Not leadership ambayo itawateka nyara, itawaua na itapora pesa yenu. We are looking for transformation.
Kiongozi wa PLP Martha Karua akishikilia kuwa muungano wao utachagua kiongozi mmoja atakayepeperusha bendera ya upinzani na kukabiliana na Rais Ruto kwenye debe ili kuhakikisha kuwa wafuasi wao hawasambaratiki.
Kazi yetu is to unite and liberate, lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. So unity is very important na tuweke Kenya mbele ya matumaini yetu. So whoever becomes a flag bearer will be supported by everybody.
Haya yanajiri huku viongozi kutoka eneo la Kaskazini Mashariki wakiongozwa na Waziri wa Afya Aden Duale wakitangaza kuunga mkono azma ya Rais Ruto kuendelea kuiongoza taifa kwa muhula wa pili.
Uhuru handed over to you, President Ruto, a peaceful and a stable nation. You must implement.
Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Viongozi hao wawili wako Marekani kwa ziara ya miezi 2 katika juhudi za kusaka uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya wanaoishi ughaibuni kabla ya uchaguzi mkuu ujao.